Asilimia 95 ya huduma za upasuaji na upandikizaji wa vifaa vya usikivu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 unafanyika katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa sasa unaongozwa na madaktari wazawa. Upasuaji huo ulianza kufanyika mwezi Juni mwaka jana ukiongozwa na daktari bingwa kutoka nchini Misri na kuiwezesha serikali kuokoa shilingi bilioni 1.3 baada ya kugharimu shilingi milioni 777 kwa watoto walio kuwa 21 hapa ndani ya nchi. Endapo upasuaji huo ungefanyika nje ya nchi ungegharimu shilingi bilioni 2.1 kama anavyotueleza Sheila Mkumba.
Katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii imetoa taarifa ya kufanikisha zoezi la upasuaji wa kupandikiza vifaa vya usikivu kwa watoto 10, zoezi ambalo lilianza Novemba 12 hadi Novemba 16 mwaka huu. Idadi ya watoto 10 waliofanyiwa kwa mwaka huu inaongeza idadi ya watoto 21 ambao wamefanyiwa tangu kuanza kwa zoezi hili mwaka 2017.
Uwezo wa madaktari wetu na hospitali yetu katika utoaji wa huduma ya upandikiza vifaa vya kusikia umeongezeka. Hicho ndio kitu muhimu. Ili zoezi tulianza kulifanya mwaka jana, lakini kadri tunavyozidi kwenda tunazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tumefanya kitu ambacho kikubwa kuliko tulivyofanya mwanzo. Mtoto mmoja inagharimu karibu milioni 37. Kwa nini inakuwa 37? Bei kubwa sana iko kwenye kifaa cha kupasua, cha kifaa kinachowekwa. Kifaa kile kinakaa, wanasema kinakaa lifetime, yani half life yake ni kuanzia miaka 50 na kuendelea. Kwa hiyo ukimwekea mara moja kinakaa wakati wote. Kwa hiyo kinagharimu karibu milioni 31. Around milioni 6 zinakuwa kwa ajili ya maandalizi na mambo mengine ya kupasua.
Hawa ni watoto ambao tayari wameshafanyiwa upasuaji na kupandikizwa vifaa vya usikivu ambavyo vinatarajiwa kuwashwa baada ya mwezi mmoja tangu kufanyika kwa upasuaji huo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.